Kwa hiyo kwa kweli kilicho tokea ni kwamba kile kipande ambacho hakuna mlango wa dharura, lakini wale watengenezaji waliamua badala ya kuweka mlango wa dharura kizibwe tu na kipande. Unaona? Na hili ni kwa sababu idadi ya milango ya dharura inaendana na idadi ya abiria. Kwa ndege walionayo inabeba abiria nafikiri 177, 78, tofauti na ndege yetu sisi ambayo inabeba abiria 181. Kwa hiyo kwetu sisi ni lazima uwe na mlango wa abiria kwa sababu ya uwiano wa idadi ya abiria na milango ya dharura. Unaona? Kwa hiyo idadi ya abiria na milango ya dharura ndio inakupa uwe na milango mingapi ya dharura. Kwa hiyo wao kutokuwa na ule mlango wa dharura, ile sehemu au ile tundu ambalo kuna mlango wa dharura lilizibwa tu na kipande na kufungwa vizuri. Lakini imeonekana kwamba kulikuwa na matatizo nafikiri katika uundwaji wake. Kwa hiyo hiyo milango inaachia au zile nati zinalegea na baadaye ile milango inaachia.
Mmechukua hatua madhubuti kwa kuwasiliana na kampuni ya Boeing kujihakikishia usalama wa ndege ambayo mko nayo tofauti na ile ambayo imepata ajali?
Ndio ilikuwa kitu cha kwanza, maana baada ya kusema kwamba ni ndege ambayo na sisi tunaitumia na ajali ikahusishwa moja kwa moja na uundaji wa ndege, sio kwamba limetokea katika matumizi, ni kwamba kwa kuna matatizo katika uundaji wa ndege, basi ilikuwa ni lazima kwa kweli tuwasiliane nao, tumewasiliane nao, na bahati nzuri tumepata uthibitisho wa Vice President kwa upande wa Afrika, kwa mimi kuongea naye, lakini pia kwa maandishi. Lakini pia nafikiri cha pili ni hilo zuio au maelekezo yaliyotolewa na mamlaka ya usalama wa usafiri wa anga la Marekani.
Tunafahamu kwamba mlisitisha kidogo safari za China. Tunataka kufahamu saizi hali ikoje, mmerejea au bado kumekuwa na changamoto yoyote?
Zimerudi. Tulianza kwa kweli na ujazo mdogo wa ndege. Ndege ilikuwa inakwenda na wastani labda wa abiria 50 kujumlisha kidogo, lakini kwa sasa hivi tunazungumzia wastani wa abiria 100 na zaidi, na tuna hakika kabisa kufikia kukaribia na karibu tunaelekea kwenye mwaka mpya wa China, basi tutakuwa tumerudi kwenye ujazo wetu wa kawaida. Watu watakuwa tayari wameshapata sasa kwamba hii ndege ipo sasa na inafanya kazi.